Kuna migogoro kati ya ardhi, kuna migogoro ya wafugaji, kuna migogoro sijui ya namna gani. Hii inaonyesha ni kwa namna gani viongozi wa mkoa na wilaya mnatakiwa kushughulikia hizi changamoto. Kwa viongozi mnaoteuliwa na mimi, muanze kujifunza namna ya kutatua migogoro katika maeneo yenu. Msikae ofisini tu. Hii migogoro yote hii inayoinuliwa pale, mungekuwa mmepanga siku za kukutana na watu wenye migogoro, wenye shida, haya mabango yasingekuwa mengi hivi. Unakuta mtu anagombana na jirani yake, mtu anabishana na ninyi. Mungekuwa mnajitahidi, ndugu zangu viongozi wenzangu, muwasikilize hawa wananchi. Hilo ndio jukumu la uongozi. Haiwezekani kero zote zikawa zinamalizwa na waziri mkuu au na rais kila anapotembelea mahali, wakati kuna viongozi wamejaa. Kuna migogoro ambayo inaweza ikatatuliwa na diwani au mtendaji wa kata au katibu tarafa ikaisha. Ipo migogoro inaweza ikatatuliwa na dasi. Ipo migogoro inaweza ikatatuliwa na mkurugenzi wa wilaya au mwenyekiti wa kanseli. Ipo migogoro inatatuliwa na DC. Ipo migogoro inatatuliwa hata na OCD au na mtu wa TAKUKURU au RC au LASI au mwenyekiti wa CCM wa kijiji au mwenyekiti wa mkoa. Niwaombe viongozi wote katika maeneo yote na viongozi wa chama changu mshiriki katika kutatua migogoro ya wananchi.